Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa ukweli ambao umeweza kubainika kwamba huenda kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga akaweza kuteuliwa kama waziri mkuu hapa nchini Kenya. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Raila Amolo Odinga alifanya mkutano na Rais William Ruto na wameweza kuelewana kwamba huenda sasa chama cha ODM kikaweza kupewa asilimia 50, yani 50%, kwenye serikali ya Kenya Kwanza. Taarifa za ndani zimeeleza kwamba sasa Rais William Ruto anataka kumshawishi Raila Amolo Odinga aweze kumuunga mkono ili ifikie hapo mwaka 2027 basi wakazi wa eneo la Nyanza na pia eneo la Western waweze kumpigia kura Rais William Ruto. Taarifa hizo zinajiri wakati ambapo siku ya jana tuliweza kushuhudia Raila Amolo Odinga akiweka wazi kwamba yeye hataweza kusikiza ama ataweza kusikiza malalamishi ya Wakenya badala ya kuweza kusikiza wale ambao ni viongozi wengine. Hata hivyo, kuna baadhi ya Wakenya ambao wamejitokeza kuweza kumkosoa Rais William Ruto ama kumkosoa Raila Amolo Odinga pamoja na Rais William Ruto kuhusiana na kauli ambazo amekuwa akitoa za hivi karibuni. Na kulingana na baadhi ya Wakenya wanasema kwamba Raila Amolo Odinga amekuwa mtu ambaye anawadanganya Wakenya wakati ambapo anasema kwamba anatetea maslahi ya Wakenya, yeye anatetea mambo yake binafsi. Wakati ambapo tumeweza kushuhudia Wakenya waliweza kufanya maandamano, lakini baadaye tuliweza kushuhudia maandamano haya yaliweza kutulizwa baada ya viongozi kadha wa kadha wa chama cha ODM waliweza kupewa vyeti mbalimbali ama nyadhifa mbalimbali katika serikali ya Kenya Kwanza. Hata hivyo, Raila Amolo Odinga anasema kwamba atatoa msimamo ambao utaweza kulinda haki na raia wa Kenya. Hebu tuweze kumsikiza tu Raila Amolo Odinga akiweka wazi mambo haya.
Vijana hoye! Vijana hoye! Wangapi nasema baba aendelee kushauriana na watu kwanza? Ngapi nasema nipate maoni, sivyo? Tutashauriana na nataka kuhakikisha nyinyi kwamba tutachukua msimamo ambaye itakuwa italenga matakwa na haki ya Wakenya wote. Hiyo ndio tutafanya, hakuna nyokonyoko. Sawa sawa. Vijana hoye! Vijana hoye! Asanteni sana, Mungu awabariki.